Mtoto wa kike anayefahamika kwa jina kama Bida akiwa na Cannibal, kazi na kwenda kwa jina ya My Reason. Yani wewe ndio sababu. George, this lady alienda wapi by the way?
Abida siku hizi sidhani kama anaimba, ni kama pia amezamia kwa biashara kama Malo.
Alikuwa crush wangu mkubwa sana huyu binti bana.
Hey, 10 years ago ulikuwa bado uko na crush ndugu yangu.
Mtoto mmoja ambaye mtoto kwani ai.
Si ulikuwa ni mdogo sana?
Tulianza vitu vingine kitambo sana, sitaki kujua. Anyway, leo ikiwa ni throwback TBT, saa 2 dakika ni 7 zinakatika. Hii ni 95.5 Baraka FM ukiwa Mombasa, ama 95.5 ukiwa kaunti ya Kwale, Taveta 95.5 sawa na Tanga Tanzania 95.5, ukiwa maeneo ya Kilifi South ni 95.5, ukienda Malindi 99.3, ukiwa Kilifi North 99.3, ukiwa maeneo ya Watamu, Lamu, Tana River ni 99.3. Kwenye ukurasa wa Facebook ni @BarakaFM, kwenye mtandao wa Twitter ni @BarakaFM, kwenye tovuti ni www.barakafm.org. Asubuhi ya leo ndani ya studio tunaye mgeni wetu ambaye amekwisha fika, Mheshimiwa Flora Mbetsa Chibule ambaye ni naibu governor katika serikali ya kaunti ya Kilifi, yupo ndani ya studio na ni fahari yangu pia George kwamba tunakuwa na the first female deputy governor katika jimbo la kaunti ama jimbo la Kilifi, kwa sababu utawala uliopita miula miwili hakukuwa na nafasi kwa mwanamke kuwa deputy, right?
Yes. Naam. Yes, lakini Mombasa ilikuwepo, Kwale imekuwepo, ilikuwa inabakia Kilifi hasa.
Mombasa ilikuwepo, ilikuwa imekuwa Kilifi, kwa sababu sasa mwanzo watuambie mwanzo.
Ehe.
Mheshimiwa, karibu sana ndani ya Baraka FM asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana Okumu.
Yes, wakazi wa kaunti ya Kilifi wanakutegea asubuhi ya leo, kwa hivyo nakupa nafasi uweze kuwasalimia.
Aya, nachukua fursa hii mwanzo kuwatakia mwaka mpya mwema na kuamkua siku hii ya leo, asubuhi ya leo, na tumai nyote mwazima.
Yes. Joji, bado watu wanaruhusiwa kusema happy new year ama tumwambie mheshimiwa happy new year mheshimiwa?
Yes, inaruhusiwa.
Happy New Year, Happy New Year to you all. Asante.
Kabla tujazamia kiundani kuhusu kaunti ya Kilifi, wewe binafsi ruwaza zako za 2023 ni gani?
2023 ni mwaka ambao tunajua tunatakiwa kuonyesha kazi zetu, maanake tulitoka tukawaambia wale wapiga kura kwamba tutafanyia hiki hiki na hiki. Kwa hivyo tunaangazia ya kwamba mambo ya afya ndio tunayapa kipaumbele, tuhakikishe vile wazungu wamombo wanavyosema, a healthy nation is a wealthy nation.
Yeah.
Kwa hivyo masala ya afya tunayazingatia, masala ya elimu ambapo saa hizi tuko karibu na kufungua shule tunayaangazia pale, na hili swala la maji tukijua ya kwamba Kilifi ni mojawapo wa zile kaunti ambazo ziliathirika vibaya sana na ukame.
Yeah, yes. Ukame.
Kwa hivyo pia tunaangalia mikakati ya kuangalia, je, haya maji yatafikiaje watu wetu wa Kilifi.
Alright. Ruwaza za 2023, mkazi wa kaunti ya Kilifi umesikia kutoka kwa the deputy governor herself, yupo ndani ya studio. Mheshimiwa, sasa hivi ni zaidi ya siku 100 toka mmechukua hatamu za utawala. Anajua kwamba karibia kila governor ameeleza wananchi kile ambacho amekifanya na kuna zile ahadi ambazo pia mlitoa kwamba ndani ya siku 100 mnazitekeleza. Nyie, wewe pamoja na mstahiki governor mkishirikiana kwa pamoja, ndani ya siku 100 za kwanza mmewafanyia wakazi wa Kilifi kitu gani ambacho nyie mnajivunia kama viongozi?
Sisi ndani ya siku 100 tuliweza kuleta madawa. Manake ilikuwa ni story kwamba ukienda hospitalini hakuna madawa. Utaona na daktari lakini madawa hayapo. Kwa hivyo tukahakikisha ya kwamba kila hospitali ndani ya Kilifi ambao ni 150 iliweza kupata madawa takribani zaidi ya milioni 200. Ndani ya Kilifi pia tuliweza kuhakikisha ya kwamba tunaangalia ile mikakati ya kuweka vyombo ndani ya hospitali. Kwa mfano, kuna wamama wengi wajawazito wakijifungua hawapati yale maji. Maanake tunajua mama akishajifungua atakana maji ajichome yeye na pia aogeshe mtoto wake. Walikuwa wakinunua maji kwa chupa, kwa hizi flasks. Kwa hivyo tumehakikisha ya kwamba tuweke hizi hot water, hii mitambo ya maji moto katika maternities ambazo ziko katika Kilifi County. Na pia hivi karibuni tumeweza kuzungumza na hawa watu wa Internet, na tunakwenda ku launch internet yetu hivi karibuni, isha ikuwa installed.
Yes.
Tumeweka Malindi, Watamu, Kilifi, Mazeras na Mariakani. Hiyo ni mambo ya ICT na education. Na pia katika hali hiyo hiyo tumeweza pia kufanya groundbreaking pale Rimarapera dispensary, na pia tumeweza kutoa huduma ya ambulance. Maanake kitambo ilikuwa ukitaka kutumia hii huduma ya ambulance lazima uilipie mafuta, lakini tumesema huduma hiyo ni bure. Kwa hivyo mtu yoyote anaweza kuaccess that facility bure bilashi. Hiyo zaidi tumeangazia zaidi mambo ya afya ndani ya nini, na pia tumefanya mambo mengi katika upande wa education, kuangalia hii mambo ya janga la ambalo limetupata. Hizi ECD center zote Kilifi County tumeweza kuwapatia uji wa mbegu 7. So tumeangalia kile kitengo cha nutrition, lishe bora. Kwa hivyo kwa sasa hivi, na pia hatukubagua hata zile challenge hizi PWD schools zote ndani ya Kilifi, bora ni ECD school, tumeweza kuwapatia uji huo ambao ni every other day. Alafu tumeweza pia kuangalia hawa ma CHV na pia health workers, tumeweza kuwafundisha kuhusu mambo ya lishe bora. Maana vile vile nilivyosema hapo hukumu kwamba a healthy nation is a wealthy nation.
Yeah.
Tumeweza pia kutoa bill. Tumeona pia hii hali ya kuna hawa ma CHV ambao wamepata shida, hawajulikani wako wapi. Tumekwenda kusongeza mswada kupitia wale ma MCA ya kwamba waweze pia kuangaziwa kipindi hiki.
Na on the same note, kabla mwenzangu George akuulize swali, umezungumzia swala la afya. George, juzi tu kwa nadhani kwamba katika wiki ya mwisho wa Krismasi kulikuwa na tuliambiwa wananchi walienda hospitali moja pale Mtwapa na wakafurusha wale walikuwa ni wahudumu waliokuwa pale kutokana na huduma duni ambazo zinatolewa pale.
Naam. Naam.
Ndio mmepeleka madawa katika hospitali zetu. Je, kwa upande wa utoaji wa huduma, kwa sababu dawa zinaweza kuwa zipo kweli, lakini utoaji wa huduma ndio kuna hapo, ndio kuna kazi hapo, ndio mwanzo wa ngoma hapo. Upande huo umeangazia kwa kiwango gani?
Okay, kushirikiana na waziri wetu wa afya na hata chief officer tumeweza kuangazia ya kwamba hizi huduma za kupeana dawa ziwe zitafatiwa. Kweli tumeona upungufu kiasi ya wale pharmacists, lakini tumesema wacha nikwambie ya kwamba sisi ni among kaunti za kwanza tumeweza kupitisha budget, na katika hali hii ya kupitisha budget tumeona kuna hiyo gap, na tunakwenda kuandika kuongeza watu wengine ambao tumepewa wale UHC ambao tutakwenda kuemploy hao na waweze kuleta hiyo huduma haraka. Kwa hivyo ilikuwa kwa swala kubwa ni kwamba hakuna madawa, lakini tukatokea hilo swala la kwamba hata storage space hakuna, na pia wale wahudumu wa kuweza kutoa dawa zile si kote kwa zile sehemu. Kwa hivyo kwa zile sehemu ambazo ile huduma haipatikani, tumeweza kushirikiana na wale UHC, wale wa kutoka national government waweze kuwa deployed, waweze kuendeleza na hilo jambo. Kwa hivyo it is being taken care of.
Na mheshimiwa, katika ahadi ambazo umesema kwamba mmetekeleza, sijui kama sana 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 umezungumzia afya, sijui kama ndio itakuwa ni ahadi kuu katika serikali yenu. Ukiangalia kama serikali ya mstaafu Uhuru aliangazia sana miundo misingi, ukiangalia ya Kibaki aliangazia sana elimu. Pengine nyinyi mmeamua kwamba mtaangazia afya zaidi ama ni vipi?
Si afya zaidi, hakika katika ile manifesto ya Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro tuna points 10, tuna mambo 10 ambayo tunayaangazia. Lakini lile ambalo tumelipa kipaumbele tuliposhika watamu ilikuwa ni afya. Lakini hata mambo ya maji, maji pia, maanake katika hizi sub county zetu 7 za Kilifi kuna maeneo 4 ambayo yameathirika pakubwa kwa mambo ya maji. Ndio maana pia imeweza kuleta huu uhaba wa chakula, ambapo kwa sasa hivi pia Tutasema ya kwamba ndani ya siku 100 za kwanza za utawala wetu tumeweza kufocus zaidi ya mambo ya chakula. Na tunasema ya kwamba ndio sasa hivi tunapewa chakula kutoka kwa national government, tunapata chakula kutoka county government, pia imepeana chakula. Kuna marafiki wa gavana, kuna mashirika tofauti tofauti ambayo yameweza kuungama kuweza kutupatia chakula. Lakini tunasema hali hiyo tunavyo kuifuatilizia, lakini pia lazima tuangalie, je, mvua, msimu wa mvua waja. Je, tumejitayarisha vipi sisi kama Kilifi? Tutaendelea kwa miaka kwa miaka na vikaka, maanake huu muda wa njaa uko kila mwaka.
Na mheshimiwa, on the same note, asubuhi ya leo kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeorodheshwa kwamba bado ipo kwenye hatari ya kushambuliwa na baa la njaa, na hata jana taarifa za serikali kuu zilikuwa zinaarifu kwamba Kilifi bado ipo kwenye hatari.
Ipo.
So kando na msaada wa chakula, kwa sababu lazima pia tuangalie long term solution.
Exactly.
Haiwezekani kwamba kila siku miaka nenda miaka rudi ni kupeana tu, hata anayekupa atachoka.
Twapewa.
Kama serikali ya utawala wa Gideon Mung'aro, wewe ukiwa mnashirikiana na yeye, long term solution ni gani?
Long term solution ni kwamba tuweze kufanya water harvesting, ambao kwa sasa hivi mashule, karibu mashule asilimia 70 kuendelea zimewekwa gutters. Gutters hizi ni kwamba tufanye water harvesting. Tumeweza pia kuhamasisha wale walio na hiyo uwezo wa kuweka gutters tufanye water harvesting. Pia tuna drill more boreholes. Na pia katika mstahiki Mheshimiwa Ruto aliweza kusema kutakuwa na dams 100. Na pale Kilifi kuna ile Rare Dam, it's among zile damu ambazo zitakwenda kutengezwa. Na juzi walipokuwa kule Galana Kulalu, tuliweza kuona ya kwamba katika pitepite zao tuliona kwamba kuna damu zingine hata bei yake inachukua kama milioni 20. Kwa hivyo Rare Dam is our major dam, lakini tutasema kwamba pia tutaenda kutengeza damu zingine ndogo ndogo za ambazo zitachukua kama kiasi cha milioni 20, ambazo hizo pia zitakwenda kutuwezesha. Na kunayo haya mashirika madogo madogo ambayo yameweza kupartner na sisi kuleta hino smart agriculture. Na katika zile boreholes ambazo tayari zishatengezwa, ambazo si zote zimefika mashinani, tumeweza kuanzisha hizi smart agriculture. Kwa hivyo hivi ndani ya kama miezi 2 tutaweza kupanda. Na tunasema kwa sababu sisi ni watu wa mahindi, itachukua almost 6 months, kumaanisha kuanzia sasa mpaka wakati huo tutaweza kupata mahindi. Lakini short term solutions tunasema pia tunaenda kuweka mboga ambazo ndani ya miezi 3 tutaweza kupata chochote kile. Kuna hawa wamama ambao tuliweza kuwa engage tukawafundisha kitchen farming. Sio wote, lakini tuliweza kuwafundisha kitchen farming, ambapo hapa tunasema yale maji mama ni mtu
Ni sehemu gani haswa? Kilifi ni kubwa, sehemu gani haswa?
zile sehemu ambazo tuliweza kuzi engage ni tuliita wamama wote ambao tukawaita pale Watamu. Kwa hivyo tuli benchmark na mama wachache, lakini pale maeneo ya Watamu, Magarini na sehemu chache zile za kule Ruruma na Mwanamwinga, wamama na Kayafungo. Kwa hivyo ni jambo ambalo tumelianza padogo, maanake kitchen farming si ati ndio long time solution. Hii ni short time solution ya kwamba wewe mama ambaye unatumia maji kila wakati, yale maji unayamwaga, kwa nini usiwe na kigunia chako pale nyuma ya
Yes.
Ya nyumba.
jiko lako, ambapo utaweza kupanda sukuma zako kidogo kidogo, huku tunapojaribu kukuletea chakula na nini na nini, lakini at least wewe na ile jamii yako kwa sehemu ndogo uweze anga kupata chochote kile. Kwa hivyo hizo ni two short term solution ambazo hatusemi kwamba ndio zitakwenda kufanya mambo makubwa, lakini tunasema mama usiketi tu bure. Kuna mbinu mbadala tofauti tofauti ambazo waweza kuzifanya.
Na mheshimiwa, kando na unyunyizaji maji mashamba ama kuleta mabwawa, pia ni muhimu nadhani, sijui kama utaligusia swala hili la kama ni mbegu za kisasa, kwa sababu siku hizi badala kuwa pengine na mbegu za mahindi ambazo zinachukua miezi 6, hiyo inaweza kuchukua miezi 2, badala ya kuchukua.
Facebook Live. Is this Facebook Live?